Kwa ajili ya siku ya leo? Inamisha kichwa chako. Baba, asante kwa Jumapili hii ambayo Mungu umetupa ya tarehe 15 ya mwezi wa 3. Tumeuona mkono wako na Mungu tumekuja kukushukuru. Tunapoenda kusikia neno lako, Roho wako Mtakatifu akatufundishe na kutuelekeza kwa ajili ya utukufu wako. Mioyo yetu Mungu ikashikwe na wewe, fahamu zetu pia zikafunguliwe na wewe. Ninazuia kila mawazo yanayosababisha watoke katika uwepo huu, mawazo ya kutangatanga. Baba, tunayakataa, tunayazuia. Kipindi hiki ni kipindi cha kukusikia wewe na kipindi cha kutaka kujifunza kutoka kwako wewe. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Hakikisha mwenzako akudistabu mpaka nimemwambia mguse. Kwa hiyo kama unamuomba peni muombe sasa hivi, au kama unamuomba kitu cha kuandikia. Tunaendelea na sehemu ya pili ya sadaka ya madhabahuni. Tulisema tutakuwa tuna hizi wiki 3 za kujifunza kuhusiana na sadaka, na nilisema katika eneo ambalo ni sensitive kwa kanisa ama kwa Wakristo ni sadaka, na linakuwa sensitive kwa sababu sadaka, tulifundishwa wiki iliyopita kwamba sadaka ni nyenzo tu inayotumika na ulimwengu wa roho, aidha wa giza ama wa nuru, kuestablish, kuwekeza ama kuanzisha ufalme wa kiroho hapa duniani. Kwa hiyo tulisema hakuna madhabahu au hakuna ufalme unaoweza ukaenea bila sadaka. Sadaka ni nyenzo inayotumika kueneza ufalme wowote wa kiroho. Shetani akitaka ufalme wake uenee hapa duniani, sio rohoni. Rohoni hakuna huu ushindani. Rohoni hakuna sadaka. Rohoni vishamalizika. Hapa duniani ni lazima watu waitolee hiyo madhabahu sadaka. Sadaka zinazotumika, watajenga mahekalu yao, watajenga vitu vyao, watasaidia watu. Wanapofanya hivyo, wale watu wanakuwa na mioyo yao. Hata sisi niwe na upako kiasi gani, yaani upako nikisema inuka, maiti zinasimama. Kama hautatoa sadaka, upako wangu utaishia hapa hapa katika hili jengo, kwa sababu sitokuwa na uwezo wa kuandaa mikutano, sitokuwa na uwezo wa kusafiri, sitokuwa na uwezo wa kwenda vijijini, sitokuwa na uwezo wa kulipia bando, sitokuwa na uwezo wa kununua kamera ili watu kile ambacho Mungu amenipa waweze kukiona. So ukitaka kudefeat ufalme wowote, nyima kutoa sadaka kwenye huo ufalme. Automatically utakufa au utakuwa ni mdogo, hauwezi kuenea. Na nikasema njia mojawapo ya kujitoa kwenye madhabahu zozote, kitu chepesi cha kwanza, acha kuitolea sadaka. Hata kwenu, sehemu mojawapo ya kudefeat ufalme wa kwenu, acha kutuma sadaka wanapohitaji. Sio wanataka kununua ng'ombe wachinje, acha kutoa sadaka. Mkiacha kutoa sadaka wote, ng'ombe anunuliwi, sadaka haitolewi. Kwa sababu hiyo, taratibu ule ufalme unaanza kuwa defeated. Siku ya leo, hicho sio cha leo. Cha leo andika sadaka madhabahuni kwenye bracket au mstari, moyo wa kutoa. Moyo wa kutoa. Sio kila mtu ambaye anaitwa Mkristo anaweza kutoa.
Na Mungu anajua, ama ulimwengu wa roho unajua, wasipowapa watu moyo wa kutoa, watu hawatoi. Ukiona unatoa, nataka nikwambie Mungu amekupa moyo. Ufalme wowote ukitaka watu wake, ukitaka hao watu wakae kwenye nafasi, ukitaka hao watu waweze kuendeleza huo ufalme, kitu kingine wanachokifanya, wanawapaga moyo wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anamtaka Sauli aweze kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli baada ya waamuzi, Sauli mtoto wa Kishi alikuwa ni anachunga tu punda za baba yake, alikuwa ni mtu wa kawaida. Wakati Mungu anasema na Samueli, wakati Samueli anataka kumpaka mafuta, Samueli anamwambia, na utakapogeuka, utakapoondoka machoni pangu, moyo wako utabadilishwa. Mungu anataka kumpa majukumu ya nchi mtu ambaye alikuwa ni mchunga mbuzi wa baba yake, mtu ambaye anauoga, mtu mwenye aibu mbele za watu, anatakiwa apewe nchi. Mungu akajua akienda na moyo huu wa kuchunga mbuzi, akienda na moyo huu wa kuogopa watu, hawezi kuwa mfalme. So kitu ambacho Mungu alikifanya, Mungu aliuondoa moyo wake wa uoga, moyo wa kujiona mtumwa. Mungu akaweka moyo wa kifalme ndani yake. Na alipotoka pale, kwa sababu moyo wake umebadilishwa, kuna vitu vya kifalme vikaanza kumtafuta. So ndani ya moyo wa mtu unaweza ukaanza kuattract vitu ambavyo moyo unataka. Ukiwa na moyo wa wizi, automatically ukikaa hapa, jicho linaweza likakuelekeza pochi ipi ina hela na pochi ipi haina hela. Sijui kama naeleweka. Ukiwa na moyo wa umbea, utakuwa unapata umbea wakati wenzako wanakuuliza ulijuaje juaje? Kwa sababu issue sio watu, issue moyo wako unavutiwa na umbea. Sijui kama naeleweka. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo ndipo chemchem. Sikiza, chemchem. So kama una chemchem, watu watakuja kuifuata chemchem waweze kunywa. So ukiwa na moyo wa kupenda uzinzi, sio wewe utakayekuwa unatongoza, watu watakuwa wanakufuata kwa sababu kuna chemchemu ya uzinzi ndani yako, wanataka kunywa. Am I speaking to someone here? Or you don't understand me? Baada ya Sauli kubadilishwa, Biblia inasema hivi, alipotoka kuna watu walikuwa wanaenda kusali wakakutana naye. Automatically moyo ukawa attract, wakampa mikate, wakampa divai. Anatoka hivi, anakutana na manabii. Kwa sababu ana moyo umebadilishwa, automatically alipokutana na manabii na yeye akaanza kutabiri kama manabii walivyokuwa wanatabiri. Kilichosababisha uwezo huu ni kwa sababu ndani yake kuna moyo mwingine umewekwa na kuna moyo mwingine umeondolewa. Ndio maana moyo uliokuwepo mwanzo haukuweza kuvuta vitu ambavyo sasa hivi vinavutika. So ukitaka kuvuta vitu ambavyo unavitaka, usidili na nje, dili na moyo wako. Ukiwa na moyo wa kupenda, automatically watu watakupenda. Ukiwa na moyo wa hasira, automatically watu watakuwa wanakuchukia. Kinachotakiwa kushikiliwa na kubadilishwa ni moyo. Ninauombea moyo wako asubuhi ya leo. Mungu akaubadilishe huo moyo.
Kila moyo wa kiburi ukaondoke ndani yako. Kila moyo wa dharau ukaondoke ndani yako. Moyo wa utumwa ukatoke ndani yako. Mungu akakupe moyo wa furaha, moyo wa ujasiri, moyo wa kibali, moyo wa kutamkwa kwa mema katika jina la Yesu. Tunapokuja kwenye moyo wa kumtolea Mungu, means Mungu huandaaga watu ambao watasapoti ufalme wake. Mungu huwachaguaga watu ambao anawapa moyo wa kutoa hawa watu kwa ajili ya ufalme wake. Sio kila mtu anapewaga huyu moyo, ingawa wote ni watoto wa Mungu. Halo? Yaani leo nikimaliza utajijua una moyo au hauna. Na sina haraka, nataka uelewe. Mungu, narudia tena, inapokuja swala la ufalme wake, sio kila mtu amekusudiwa kujenga ufalme wa Mungu, ila wenye moyo wa kutoa peke yake ndio ambao wanasapoti kazi za Mungu. Narudia tena, mtu mwenye kutoa, mwenye moyo wa kutoa, mwenye moyo wa kutoa. Mnaweza mkawa 100, lakini nataka nikwambie mnawezekana mkawa wawili tu ambao wanakuaga na moyo wa kutoa. Ngoja nikwambie, kanisa lolote, nenda kwa watumishi wote, hata kama wana watu 30,000, sio watu wote wanaotoaga wanakuaga na moyo wa kutoa. Nataka nikwambie, wanakuaga ni wachache sana. Hawazidi, yani wenye, nazungumzia sio kutoa, kuna kutoa na watu wenye nini? Moyo wa kutoa, moyo wa utoaji. Kuna watu hawawezi kukaa, hawawezi kuwa na furaha mpaka wameona ajenda ya Mungu imesogea. Hawa watu wako tayari kufanya chochote ili ajenda ya ufalme iweze kusogea. Na sio kwa sababu Mungu amewapa sana. Nitakuonyesha. Ni kwa sababu Mungu ndani yao ameweka nini? Moyo wa kumtolea. Fungua na mimi kitabu cha Kutoka mlango wa 35 mstari wa 4. Nisome mwanangu. Kutoka
Kutoka
35 mstari wa 4 na wa 5. Kutoka 35
mstari wa 4. Biblia inasema, kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba.
Musa ameshuka mlimani. Mungu akamwambia, nenda kawaambie, usikusanye. Nenda katikati ya kusanyiko la Israeli, waambie hivi, Bwana anasema hivi, twaa kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda. Sio watu wote. Ingekuwa ni watu wote, Musa asingesema watu wenye moyo wa kupenda, kwa sababu wote si wana moyo. Means anapotamka anachochea ama anaamsha watu ambao tayari ndani yao kuna huu moyo wa kutoa. Anasema nenda kawaambie. Anamwambia project ambayo Musa anataka kujenga, Musa anataka kujenga hema la Mungu la kukutania, lakini Musa anatakiwa kujenga sanduku la agano la Bwana. Hilo sanduku linahitaji dhahabu, linahitaji shaba, linahitaji fedha. Hilo sanduku linahitaji aina ya ngozi na pia kutengeneza nguo za makuhani. Kuna nyuzi zinazotakiwa, kuna material yanayotakiwa. Lakini lile tenti kuna utaalamu unaotakiwa. Mungu amedesign kitu anachokitaka duniani ili ajengewe hema.
So ufalme wake unatakiwa kujengwa. Na katika kujenga ufalme Mungu anamwambia hivi Musa, utakapoenda katikati ya kusanyiko, wewe sema hivi, watu wenye moyo wa kupenda waje walete aina hii ya sadaka. Usiseme kila mtu, aina hii ya sadaka inahitaji watu wenye moyo wa kupenda. Mungu yuko specific, very specific kwa aina ya hema, aina ya madhabahu anayotaka kujenga. Sio kila mtu anatakiwa kujenga. Kuna watu Mungu aliwekaga moyo wake, alafu ndani yao wakawa wanasubiria siku na masaa ambayo Mungu atasema moyo uamke, moyo uanze kuleta. Musa anawezekana na discuss na Mungu, Mungu itakuwaje? Kwa sababu aina ya kitu unachokitaka hakijawahi kutengenezwa. Lakini Mungu, tuko njiani tunaelekea nchi ya Kanaani. Watu hawa ni watumwa, wanatoa wapi dhahabu? Watu hawa ni watumwa. Ukisoma kuna ngozi ya pombo. Unamjua pombo? Pombo bwana, kuna kanyama fulani hivi haka kabishi. Hebu angalia hapo pombo kwa Kiingereza anaitwaje, afu angalia picha yake. Ana jina lake pombo. Ngozi yake ni ngumu sana huyu pombo. Ukianzisha ugomvi na pombo atakufuata wewe. Unamfahamu eh? Sio kama ndo huyo. Lakini anaelezea aina nyingine ya ngozi anazozitaka. Kuna sadaka Mungu anazisema. Ukianzia mstari wa 6 kuendelea, kuna aina ya sadaka Mungu anazisema. Mungu anasema hivi, sio kila mtu anaweza akaleta, kwa sababu watu hawa wako njiani, hawa watu ni watumwa, hawawezi kutoa. Watakaoweza kutoa ni wale tu katikati ya shida zao nimeweka nini? Moyo. Hawa watu hawataangalia sisi ni watumwa, wana moyo wa kutoa. So katika ajenda yoyote ya kifalme, Mungu kuna watu anawachaguaga kuweka moyo wa kutoa. Hawa wako tayari kuhakikisha ajenda zao hazisogei, ila ajenda ya kwanza ya Mungu inasogea. Mungu akasema nenda kawaambie watu, wakasikiliza. Ukisoma mstari wa 6 mpaka wa 19 utasikia vingi ambavyo Musa amevisema. Sitaki twende huko. Mstari wa 20 anasema hivi, basi mkutano wote wa wana Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa. Sikiza nikwambie, mkutano wote wa Israeli wakaondoka. Katikati ya mkutano kuna watu wana moyo wa kutoa. Mkutano wote umesikia, lakini Mungu anajua sio mkutano wote utatoa. Na ndio maana kama wewe sio mtoaji, usimtake kubadilisha moyo wa mtu ambaye ana moyo wa kutoa. Kuna watu hamna moyo wa kutoa, kazi yenu ni kudiscourage tu. Unatoa, unasababisha pasta tumbo lake liongezeke. Kama hauna moyo wa kutoa, fanya nini? Una moyo wa choyo, kaa na choyo yako. Kwa nini unataka kumshawishi? Uje nasomaga comments za watu. Yaani watu wanauzika kwa nini watu wanatoa sadaka. Sikiliza nikwambie, watu wamepewa nini? Moyo. Usiwe na hasira kwa sababu wewe hauna huo moyo. Na nitakuelezea kwa sababu gani watu wanatoa. Yeyote anayetoa, Mungu funguaga kazi ili aendelee kupata, aendelee kutoa. Kwa sababu angekuwa hatoi, usimlazimishe, si atatoa ikitaisha, automatically atafanya nini? Hata lakini anayetoaga mwenye moyo kutoa, nitakuonyesha Mungu hufunguliaga kazi maalum. Ngoja nikwambie, watu wenye moyo kutoa inawezekana hajawahi na ndio kitakachotokea baada ya hapa. Moyo huu ukiingia ndani yako, inawezekana chanzo chako ni kidogo namna hii. Mungu atakachokifanya, kwa sababu una moyo wa kutoa, chanzo chako anakiongeza. Elia anaenda kwa yule mama wa Sidoni, anamwambia nipe, nitengenezee kwanza mimi nile. Alipotengeneza yule mama, kwenye Agano Jipya wanamkota, anasema kulikuwa na wajane wengi Sidoni, lakini Mungu alienda kwa yule yule mmoja. Kwa sababu gani Mungu alienda? Mungu ndani yake aliweka nini? Moyo. Yule mama ana unga kidogo, si ndio?
Na mafuta. Anasema tukila leo ndo hakuna chakula tena. Tunafanya nini? Tunakufa. Mtumishi akamwambia nitengenezee mimi kwanza. Alafu muoni mama akilalamika. Mama akasema hivi, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu umetamka ajenda ya ufalme, sikutengenezei kwa sababu una njaa Elia, nimesikia ajenda ya ufalme, I don't care, nitatoa kwa sababu ya ajenda ya ufalme. Biblia inasema alipotoa, Mungu alirudi kwenye chanzo chake cha kupata unga na chanzo chake cha kupata mafuta. Biblia inasema pipa lake halikukauka wala chupa yake haikuisha. Means alimtunza Elia miaka yote, sio kwa sababu Elia ni kitu kingine. Kulikuwa kuna wanaume wengi yule mama kuwahudumia, ila ilipokuja mwanaume wa madhabahuni, ajenda ya Mungu, alipotoa, Mungu alikiangalia chanzo chake. Watu wenye moyo wa kutoa, Mungu anahakikishaga hivi, vyanzo vyao vya kusababisha kutoa havikauki. And I connect your heart. Ninaungamanisha moyo wako. Wale ambao Mungu asubuhi ya leo ananiambia niwahubirie, ambaye wana moyo wa kutoa, Mungu amenituma nikwambie, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Pipa lako halitakaa kukauka, wala chupa yako haitakaa kuisha mafuta, kwa sababu umejiungamanisha na ufalme, ajenda ya kifalme. Hiyo kazi haitaisha. Mungu atafungua kazi na kazi kwa nyingine. Mungu atafungua biashara kwenye biashara nyingine, kwa sababu moyo wako unagusa ajenda ya kifalme. Musa akasema hivi, watu wakamsikia Musa, watu wakaondoka. Angalia mstari wa 21. Biblia inasema hivi, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulihimizwa, ulimhimiza, na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kupenda. Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Inaendelea tena mstari wa 22. Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na nini? Moyo wa kupenda. Walikuja wanaume kutoa na wanawake kutoa, lakini wenye moyo nini? Wa kupenda. Wakaleta vipini na hazama na pete za muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa nani? Bwana. Biblia inasema hivi, wakaja wanawake na wanaume wenye moyo wa kupenda, lakini kuna kitu kinaelezewa. Biblia inasema mstari wa 19, watu wenye moyo uliohimizwa. Moyo, Biblia King James anaelezea the heart, moyo uliokuwa stirred. Kuwa stirred, watu wa chemical wananielewa. Ukichukua haya maji ili uweze kuyakoroga, si ndio? Kuna kitu unatakiwa uwe nacho. Watu waliohimizwa. Biblia ya Kiingereza inasemaje? King James anaelezea vizuri, au translation nyingine. Mstari wa 20. Nani ana translation ya Kiingereza? Yoyote ile, MSB, NIV. NIV anasemaje?
And everyone who has willing and those hearts moved to them come and brought.
The willing heart. The willing heart. Lakini napenda King James anasema those who have what? Anasema and they came every man whose heart stirred him up. Hey. Watu ambao moyo wao umekorogwa. Watu ambao huambii kitu. Huambii kitu kuhusiana na ufalme. Kumbe Mungu anakuaga ana watu wanaowakoroga ndani yao.
Kuna watu wanaposikia tunahitaji kufanya Exodus hawawazi, mioyo yao inakorogwa. Kuna watu wanaposikia tunahitaji kwenda kwa wanafunzi mioyo yao hawapati amani. Kuna mmoja mwanangu alinifuata akasema, baba, sina amani mpaka tumeona ofisi zimejengwa. Siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia wakija maaskofu tunakutana nao chini ya miti. Watu wa namna hiyo hata wahubirie wasitoe, watakusikiliza, wanasema wewe hujui kinachoendelea. Wapendwa, watu wenye moyo wa kutoa wanakuwaga kama wanaumia wasipotoa. Unanisikiliza kwa sababu huna huu moyo. Unasema inakuwaje? Wenye moyo wa kutoa wananielewa. Mungu akikudirect utoe sadaka fulani, hiyo sauti haikai kuacha kupiga kelele mpaka siku utakayotoa. Nikutana na rafiki yangu siku hiyo, amenunua gari mpya Nissan fulani hivi, miaka kama 5 6. Kipindiko mimi nadhani hata moyo kutoa nilikuwa sina. Nikakutana naye pale Posta. Alikuwa na supplies stationaries. Nilipokutana naye tunapiga story, akamwambia bwana, unaiona hii gari? Bwana, nimeguswa nikampe mchungaji fulani. Mimi mwenyewe naingia ndani, wewe una akili sawa sawa. Akaniambia aisee, kila nikilala Mungu ananiambia nitoe hili gari. Baada ya siku 2 nakutana naye, anakuja ofisini kwangu, anatembea kwa miguu. Nikamwambia nini? Akasema ile gari bwana nimelitoa jana. Kwa hiyo sasa stationery zako anasema Mungu atanifungulia tu nyingine. Lakini baada ya kutoa nikawa na amani. Ni kwa sababu mioyo yao inachanganywaga. Mungu anachokifanya, anaushika moyo wako, alafu Mungu analiweka neno lake, anauchanganya. Ukiamka kitu kimoja, peleka hiyo dhahabu. Biblia inasema walileta vipini, aidha ni pete za mguuni, za shingoni, walileta. Unaweza ukawa navyo vingi, kama hauna moyo wa kutoa, hutoi. Halo? Lakini wenye moyo wa kutoa walimletea Musa. Musa alivikusanya. Kila siku Biblia inasema wanaume kwa wanawake walikuwa wanapanga foleni hivi. Na Musa aliongea siku moja tu, tunatamani kumjengea Mungu hema ya kukutania. Tunatamani kumjengea Mungu sanduku la agano. Tunahitaji 1, 2, specific offering. Alafu Musa akakaa kimya. Mungu akamwambia Musa, nitakuonyesha kitu unachokifanya. Kuna watu katikati, nimewapanda katikati ya Israeli kwa sababu nilikuwa najua nahitaji ajenda ya kifalme isogee. Hao watu wako katikati ya Reality Dodoma. Hao watu wako katikati ya congregation. Hao watu wako katikati ya watu wenzao na hawajui kama wana huu moyo. Lakini baada ya ibada ya leo mioyo yao itaanza kusukumwa. Itaanza kusukumwa. Mungu alinifundishaga akaniambia hivi, you don't need thousands of people ili unijengee hema. You need only few people who have heart of giving. Ninaeleweka? Jengo letu lililoanguka, ukiangalia, it was one of the best house of God. Na tuko wachache. Unajua nini? Kuna watu wana moyo wa kutoa. Mungu anajua ajenda yake haihitaji watu wengi. Ajenda yake inahitaji watu tu wenye moyo. Wenye moyo. Wenye moyo. Ninapoongea hivi, maneno yangu kadri ninavyokuwa naongea, moyo wako utakuwa unavurugwa. Nataka nikwambie, ulikuwa unatoa kimazoea. After today hautakuwa unatoa kimazoea, kwa sababu Mungu anaweka neno lake ndani yako. Kila ajenda ya kifalme itakuwa inazunguka ndani yako. Hautakuwa na utulivu mpaka umetimiliza. Biblia inasema wakaleta watu tu wenye moyo wa kupenda. So utoaji hautaki kuanzia mwilini, utoaji unatakiwa kuanzia. Narudia tena, that's a very great point. Utoaji wowote ukitaka usiwe na matokeo, anza kutoa kuanzia mwilini. Na utoaji wowote ambao unakuaga na matokeo, Mungu anatamani kwanza moyo wako utoe kwake. Wewe ujitoe kwanza. Ukijitoa wewe ni rahisi kumtolea Mungu. Kama wewe haujajitoa, Hauwezi ukakitoa kitu cha kimungu. Mungu anaweza akatubariki wote, lakini sio wote tutakaokuwa na uwezo wa kutoa. Na inabidi uelewe, ukiona mwenzako hatoi na mwingine anatoa, usimlazimishe asitoe. Jua kabisa haujapandwa kutoa. Hebu fungua mimi Wakorinto wa pili. Kuna Wakorinto wa pili mlango wa 8. Kuna kanisa linaitwa kanisa la Macedonia. Kwanza mlango wa pili. Kuna kanisa la Macedonia. Paul, Macedonia ilikuwa ina Thessalonike, inakuwa na Philippi, ilikuwa na Berea. Yes. Unapolisoma kanisa la Thessalonike unajua iko ndani ya Macedonia. Ukisoma Filipi liko ndani ya Macedonia, na kanisa lingine linaitwa Berea liko ndani. Macedonia ni nchi ina majimbo kipindi kile kabla haijawa nchi sasa hivi nyingine. Nadhani ni Western Ulaya sasa hivi, Serbia na whatever. Kipindi kile ameenda nani Paul analielezea kanisa la Macedonia walikuwa na hiki kitu. Mstari pia anasemaje?
Anasema
Wakorinto wa pili 8:2.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao.
Nianze mstari wa kwanza.
Tena ndugu zetu twawataarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Anasema hivi, Paul anawaandikia Wakorinto, anarifaa. Anasema nimezunguka kwenye huduma yangu, lakini nimekutana na watu ambao hawa watu wanatoa. Hey. Anasema nimekutana, sio tu wanatoa, hawa watu wana neema katika kutoa. Paul ni Mwisraeli, lakini anasema Israeli hawana neema ya kutoa, ingawa ni watoto wa Mungu. Israeli wanamjua Mungu na wanatoa sadaka, lakini inapokuja kwenye kutoa, anasema nimejifunza, kuna kanisa nilienda, kuna nchi nilienda, niliona neema juu yao. Analizungumzia kanisa la Makedonia. Anasema hawa watu they have grace when it comes to offer to God. Hawa watu wapo kwenye dhiki, ni kanisa lililo katika umaskini. Msoma mstari wa pili nadhani na watatu. Anasemaje? Maana
Mstari wa pili. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Anasema hivi, kanisa la Makedonia lipo katika dhiki, lipo katika tabu. Ni kanisa ambalo jana nilikuwa naangalia movie ya Paul. Paul wakati anaenda Roman, wakati Roman Empire inatawala amefungwa, afu Luka anamtembelea ili apate waraka mmoja wapo kulipelekea kanisa kwa kina Akila na Priscilla. Akila na Priscilla wamehifadhi watu ambao wanatafutwa kuuawa. Ile movie ikawa inaonyesha Roma kipindi cha mfalme Nero, Wakristo walikuwa wanachukuliwa wanachomwa mtaani. Yaani kama umeokoka unachukuliwa unafungwa kwenye mti kama huu na mwaga wa petroli unachomwa live, watu wanakufa. Alafu Priscilla na Akila nyumba yao ikawa ni nyumba ya kuwatuliza. Makedonia hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Watu walikuwa wanateketezwa, watu walikuwa wanauawa. Ukisikia tu umemfuata Kristo, Biblia Paulo anaandika anasema hivi, kanisa hili mbali na shida hiyo, wanauawa, wanachomwa, wanateswa, wapo katika umaskini, lakini hawa watu walikuwa wana neema ya kutoa. Kadri walivyokuwa wananyanyaswa, kadri walivyokuwa katika mateso, ndivyo neema yao ya kutoa ilivyokuwa inaongezeka. Wapendwa, mtu mwenye neema inawezekana anakula mchicha na dagaa, lakini atahakikisha nyumbani mwa Bwana kuna kiti. Mtu asiyekuwa na neema ya kutoa ana kila kitu, lakini ndani yake hajisikii kutoa. Usimlazimishe, ni mpaka neema ya Mungu iweze kumgusa. Biblia inasema, Paulo analielezea mstari unaofuata, Paulo analielezea kanisa la Makedonia wapo katika shida, wapo katika taabu. Ni watu ambao hawatamkwi kama kanisa lililoendelea, linatamkwa kama kanisa la masikini.
Lakini Paulo anasema hivi, katika makanisa yote niliyowahi kutembelea, sio nyumbani kwangu mpaka nilipo Rome, mpaka hapa Korinto, kuna kanisa moja liliweka alama, these people have grace to give. Anaendelea tena anasema, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao, zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa nini? Vitu vyao. For their power I bear record. Manake walikuwa ana record yao. Anasema uwezo wa Shija ninaujua. Shija anapokea 500,000 mfano. Hapokea, natolea mfano. Alitoa 500,000, ana uwezo tu wa kutoa 50,000 kwa Mungu. Lakini anaandika anasema ninamjua Shija, katika 500,000 alitoa 450,000, alitoa beyond. Kanisa la Makedonia lilitoa beyond. Kwa sababu gani wanatoa beyond? Ni kwa sababu they have grace. Anaendelea tena anasema, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Hawa watu mbali na kutoa, moyo wao ni kuwahudumia watakatifu. Moyo wao wanaposikia kuna sehemu inahitajika injili iende mbele, hawa watu walikuwa wako tayari kutoa. Ukisoma kwenye Warumi, sikumbuki ni Warumi ngapi, kama sio 8 au 2, anaelezea anasema kuna kipindi kanisa la Israeli lilikuwa katika shida, kanisa la Makedonia likatuma sadaka kusaidia kanisa la Israeli. Wanaopeleka sadaka ni watu maskini kuliko watu ambao wapo. I'm talking about the grace and the heart to give. Kama hauna moyo, hauna, but then, grace inakuwa attracted na moyo. Kama hauna moyo, grace haiwezi kuja. Always grace inafuataga mtu mwenye kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Usitake grace kwanza, dili na moyo wako kwanza. Swala kujiuliza, kanisa la Makedonia ni maskini, kwa nini hawaishiwi? Maanake kuna chanzo ambacho unakiona ni cha maskini, kwa Mungu sio maskini. Kwa Mungu ni njia ya kupitisha baraka zake ili kazi yake iweze kwenda. Kujua kuna watu wanakuvumilia, sema anatoa sana sadaka, ngoja sasa hivi anafilisika. Sasa hivi anafilisika. Kuna watu wakati wewe unaendelea kusali na kutoa, kumtolea Mungu, kuna watu wana record. Mwaka wa kwanza anafilisika sasa hivyo. Kwa sababu anatoa sana nini? Mbona hawafilisiki wakiwa wanakunywa? Wapendwa, nataka leo hii nikutie moyo. Kama Mungu amekuwekea moyo na neema ya kutoa, usiache kutoa kwa sababu ya kazi yake. Don't be discouraged na watu ambao hawana moyo wala hawana neema ya kutoa. Usije ukawa discouraged na mazingira yote kwa sababu unatoa. Biblia yangu inaniambia mstari wa 5, tena walitenda hivi si kama walivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Kumbe ishu ya kutoa inatakiwa kwanza ianze ndani. Ukiona tunatangaza chochote na unakuwa unashindana nalo, jua kabisa ishu sio nje, ishu ndani. Ukitaka kuwa na moyo wa kutoa, mwanangu, mwambie Mungu, Mungu, moyo wangu na ukabidhi kwako. Najitoa. Anza kujitoa wewe kama sadaka takatifu. Biblia inasema tumejitoa miili yetu kama sadaka takatifu mbele za Mungu. Ubaya, tunatamani watu watoe wakati hao watu hawajamkiri Kristo, hawamjui Kristo, hawalijui pendo la Kristo ndani yao. Hao watu hawatoi. Watu wa Makedonia wanasema hivi, kwanza Paulo anasema hawa watu, kitu nilichogundua kikubwa kwa nini wana hii neema, walianza kujitoa wao wenyewe kwa ajili ya Mungu. Principle kubwa mojawapo, ukitaka kuattract huu moyo wa kutoa, ukitaka kuvuta moyo wa kutoa na neema ya kutoa, issue ya kwanza, deal wewe mwenyewe kwanza. Mwambie Mungu, natamani kukutolea, nibadilishe ndani. Natamani kukutolea, nirekebishe ndani. Natamani kuwa mtu wa kutoa. Mungu, tengeneza moyo wangu. Unapomwambia Mungu adili na wewe ndani, Mungu anaanza kutengeneza moyo wako kwanza. Anaendelea tena anasema, hata tukamwonya Tito Kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Means anamwambia chukua hii neema Tito, nenda kawaambie na waambukize na wengine wawe na uwezo wa kutoa. Katika grace ambayo mojawapo Paul alitamani makanisa mengine waweze kuwa nayo ni grace ya Makedonia. Hawa watu walikuwa wanatoa. Anamwambia Tito, anamuhimiza Tito, waambie kanisa nitakalo kutuma utakapokwenda, kama ni Korinto, waambie neema hii ulioiona na kuishuhudia Makedonia, tunaiombea hii neema ikawe juu yao. And I pray to this church, ninaliombea hili kanisa ninaloliongoza. Mungu, neema hii ambayo uliachilia kwa Musa, neema ambayo pia uliachilia kwenye kanisa la Makedonia, Baba, hii neema ikawe juu ya kanisa letu la Reality Dodoma. Watu wakawe na moyo na neema ya kutoa, kwa sababu mioyo yao imeshatolewa kama sadaka mbele zako. Bibi yangu ananiambia, anasema, lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwenu sisi, basi hivyo mpate wingi wa neema hii. Anasema kadiri ambavyo mnaongezeka kwenye mambo yenu ya kawaida, kadiri ambavyo unaongezeka kwenye elimu, kadiri ambavyo unaongezeka kwenye uzao, kadiri ambavyo unaongezeka kwenye kumiliki. Paulo anawaandikia Wakorintho anasema hivi, neema hii pia ya kutoa ikaongezeke sawa sawa na ongezeko lako. Sio kama umeelewa. Means Mungu anapobadilisha moyo wako, kuna vitu unatakiwa kudimandi kwa Mungu. Ubaya tuna dimandi vitu alafu hatutaki Mungu pia aiongeze neema yetu ya kutoa. Kwa sababu hiyo kuna sehemu hatusogelewi. Paulo anasema hivi, hawa watu kadri walivyokuwa wanamuomba Mungu waongezeke kwenye elimu, waongezeke kwenye imani, maana yake waongezeke katika kumjua Mungu. Kitu kingine walichokuwa wanaongeza, wanamuomba Mungu, Mungu tuongezee neema katika kutoa. Okay, ninakuongezea prayer point nyingine kwenye prayer point zako mwaka huu. Wakati unamwambia Mungu ninaomba nipate safari nyingi, Mungu ninaomba nipate kufungua biashara nyingine, kitu kingine ambacho unatakiwa kukiandika, mwambie hivi Mungu, Mungu ninaomba pia neema ya kutoa. Unajua ukisema hivyo maana yake nini? Mungu anasababisha kuvilinda vyanzo vyako ambavyo umemuomba. Mungu anasababisha kulilinda kapu lako. Mungu anasababisha kulinda kwenye pale unapomtolea. Ni kwa sababu gani? Kuna mtu mwenye neema anafanyaga zaidi ya wenzake wanavyofanya. Hello? So kanisa la Makedonia, mbali na kukua katika kumtafuta Mungu, mbali na kukua katika ibada, mbali na kukua katika vitu vingine, kanisa la Makedonia lilikuwa katika neema ya kumtolea Mungu. It's a grace. Unaweza ukamwomba Mungu, Mungu na hizi ni nadhiri, Mungu ukinifanikisha nitafanya hiki mbele zako. Mungu anakupaga alafu ufanye. Unajua maana yake nini? Unasababisha kuwa mtoaji wa kawaida bila kuwa mtu wa kutoa katika grace. Na sababu hiyo Mungu hakuongezi, unakuwa umestuck pale pale. Ni kwa sababu gani? Wakati unamwambia Mungu akuongeze, ulitamka kitu kinachoitwa nitakutolea. Alafu Mungu alipokupa kutoa kukaondoka. Means utaongezeka kwenye elimu na vitu vingine, lakini kwenye kutoa utakaa kuongezeka. Paul anaenda kwenye kanisa lingine katika nchi ya Makedonia linaitwa Philip, katika Wafilipi 4, Filipi 4:15 anaelezea, anasema na nimepokea vingi kwa mkono wa Epafrodito. Analielezea hili kanisa, anasema hivi, kwenye habari ya kutoa na kupokea kuna kanisa moja, ninyi watu wa Makedonia, nadhani ni sahihi 8:15, 4:15, anasema Wafilipi 4:15, anasema kwenye kanisa hili la Filipi hapa katika nchi ya Makedonia, ni katika habari ya kutoa na kupokea, sijawahi kuexperience hii neema sehemu nyingine yote, lakini katika kanisa hili anasema kwa mkono wa Epafrodito nimepokea zaidi, nimepokea zaidi. Anasema sadaka zenye kibali, si ndio? Anasema manukato, anavielezea vitu alivyopokea. Lakini hawa watu ni watu masikini, watu wasiokuwa na uwezo, lakini Mungu ameweka neema ndani yao.
Nilisoma hizi habari alafu nikaamka siku hiyo usiku nikamwambia Mungu, sina hii neema. I need this grace. I need this grace. How come watu ni maskini, tegemea wakitoa vyote watafilisika, lakini kila siku ndo wanazidi kutoa. Means kuna namna hawa watu wanajua siri ya kujiungamanisha na ufalme wa Mungu katika hali zao. Wapendwa, katika kumtolea Mungu sio swala la kipato, sio swala la uwezo. Ni swala la moyo wako. Musa anawaambia leteni vitu, leteni vitu. Mungu amesema utoe dhahabu, utoe, alafu watu wakazidi kuleta. Biblia inasema watu wakasukuma kuleta kwa Musa. Kila siku Musa akawa analetewa. Musa analetewa. Sadaka alizokuwa anazitamka zililetwa. Ni kwa sababu hao watu wana moyo. Lakini Paul alipoiangalia akasema sio moyo, huu sio moyo. Grace. Paul Biblia inasema hivi, Torati ilikuja kwa mkono wa nani? Wa Musa. Ila Yesu kwa mkono wa Yesu ilikuja nini? Neema na kweli. Means the same ambavyo vitu vilikuwa vinafanyika kwenye Agano la Kale, kwenye Agano Jipya haliiti moyo. Kwenye Agano Jipya anasema huu sio moyo kama Mose alivyokuwa anasema, hii ni neema. Neema maana yake nini? Kuweza kufanya vitu zaidi ya uwezo wako. Ninakuombea kadri ambavyo Mungu anafungua milango ya kimataifa, kadri ambavyo Mungu anafungua elimu kwako, kadri ambavyo Mungu anafungua tumbo lako, kadri ambavyo Mungu anafungua chochote ambacho ulitamani kuongezeka katika vitu ninavyokuombea pia viongezeke, neema ya kumtolea Mungu ikaongezeke ndani yako. Usimtolee Mungu kimazoea. Kataa kumtolea Mungu, kujiungamanisha na ufalme wa Mungu kimazoea. Kwa sababu ukiwa unatoa kimazoea utakuwa sawasawa na wale wengine wa Israeli walilisikia neno lakini hawakurudi kutoa. Na kwa sababu hiyo kile walichokuwa nacho hakikuweza kuwa multiplied. Yeyote anayetaka kuiangamiza nafsi yake ataiokoa, na yeyote anayetaka kuiokoa nafsi yake ataiangamiza. Ngoja nikwambie, man is a principle. Man has a principle. Ya, wapi anaandika anasema usiwatumikie mabwana wawili. Kuna sehemu anasema fedha na nini? Sikumbuki ni wapi. Somaji Biblia. Onesimo ni wapi? Usiwatumikie mabwana wawili. Ni Mithali nadhani. It's a proverbs. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili. It's a proverb. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Ni Mithali eh? Yes, Mithali 6:24. Yes, Mithali 6:24. Nisomee. Ashue mic.
Mithali 6:24.
Ni sawa?
No.
Sio. Nani mwingine amepata? Hauwezi kutumikia mabwana wawili. Mungu anasema huwezi kumtumikia Mungu, huwezi kutumikia na nini?
Mathayo 6:24 anasema hakuna mtu kia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Ni Mathayo.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Imeongezwa kwenye Mathayo eh?
Yes.
Lakini Mithali ameongea. Kuna sehemu Mithali ameongea, if I'm not mistaken. Okay. Anasema huwezi ukatumikia mabwana wawili. Ukamtumikia nani? Mungu na mali. So anasema mali, fedha. Means fedha ni Mungu. Mungu na mali. Fedha ni mali. Ni Mungu. Alafu Mungu ni Mungu. Hello? Hawezi, hawa wote ni masters. Huyu ni master na huyu ni master. Huwezi ukaitumikia fedha wakati huo huo unamtumikia nani? Mungu. Ni lazima mmoja atoke kwenye nafasi. Hello? Ni lazima mmoja atoke kwenye nafasi ili mmoja. Mungu hawezi kukaa na Mungu mwingine. So pesa ni roho, pesa ni Mungu. Be careful. Kadiri unavyoitafuta, kadiri unavyoikimbiza, ujue unakaribia kumwabudu Mungu. Anaitwa pesa, anaitwa mali.
Na wakati huo ukiwa unaikimbiza, kuna nguvu kubwa sana ya kumwacha Mungu wako halisi. Kuna vitu unaweza ukavifanya ni kwa sababu pesa inataka ufanye. Unaweza ukamuua mtu ni kwa sababu uchukue hiyo nafasi, kwa sababu ya mali. Unaweza ukawa una nia mabaya kwa mtu ni kwa sababu unataka fedha. Unaweza ukatoa mwili wako kikawa chombo cha kupata cheo ili upate fedha. Be careful, utaitumikia mali. Anasema uwezi lakini kuna sehemu anasema hivi, na pesa ni jawabu la mambo yote. Au hiyo ndo nimechanganya, ni mithali hiyo. Hiyo ndo mithali eh? Nichanganya. Mafaili yali mithali ndo anasema hivyo eh? Au ni Mhubiri eti. Mhubiri anasema fedha ni jawabu la mambo yote. Sijajua ni Mhubiri ngapi? Mhubiri 10 inasemaje?
Karamu hufanywa kwa ajili ya vicheko na mvinyo hufurahisha maisha, lakini fedha ni jawabu.
Anasema fedha ni jawabu la mambo yote. Lakini kwenye Mathayo anatuambia hivi, huwezi kutumikia mabwana wawili. Lakini wakati huo umtumikie, be careful. Fedha inakupa majawabu. Au ngoja niulize, wangapi wanaamini fedha ni jawabu la mambo yote? Nyosha mkono. Kama unyosha maana unashindana na Biblia. Wangapi wanaamini fedha ni jawabu la mambo yote? Nitawahamisha upande. Nyosha tu mkono je. Nataka niwaone. Mnaamini fedha ni jawabu la mambo yote? Shusha chini. Wangapi hawaamini fedha ni jawabu la mambo yote? Na nakuletea mic. Utuambie kwa nini unapingana na Biblia. Nyosha nione juu. Na wangapi hamuelewi fedha ni jawabu ama sio jawabu, lakini mnafuata kwa sababu limeandikwa? Niwaonyeshe juu. Kuna watu ni wajanja. Okay. Shija amenyosha fedha sio jawabu la mambo yote. Kwa nini?
Mimi naamini kwamba kuna wakati fedha inaweza ikashindwa kufanya jambo. Kwa mfano, nimeona matajiri wengi wakiwa na fedha wameugua ugonjwa ambao kama kansa. Mfano Steve Jobs aliumwa kansa, akaiacha Apple tunatumia mpaka leo, na fedha haikuweza kuleta afya yake. Kwa hiyo nikapata mashaka na hiyo kauli kwamba fedha ni jawabu la kila kitu.
Mmeelewa? Kuna vitu fedha inaweza ikafanya, lakini kuna vitu fedha haiwezi kufanya. Kuna vitu ni beyond money. But pesa ni master. You need to know that. Mathayo ameandika fedha ni Mungu. Alafu mhubiri anaandika anasema, kumbuka fedha inaletaga majawabu ya mambo yote. Inatakiwa ujue kwenye yote fedha anazungumzia nini. Mhubiri wakati anaandika yote hamaanishi vitu vyote, ila ni yote katika yote. Halo? Fedha inaweza ikakupa leisure. Fedha inaweza ukanunua suti. Wow. Fedha unaweza ukanunua gold. Fedha unaweza ukajenga nyumba nzuri. Fedha inaweza kukupa ushawishi ukampata msichana ulikuwa unatamani kwenye ndoto zako. Wanawake wote hamtaki kuolewa na watu ambao hawana hela. Wote, hata wazazi wanatamani watoto wao wakiolewa waolewe na watu wenye nini? Maswala akasema twende tuanze wote. Bwana tutaanza tu wote bwana. Wewe nivumilie, yani nina dili naisikilizia. Mama yake anasema hakuna. Mama yake ana watoto wa kike wangapi? Watatu. Kwa hiyo mwanaume jipange. Kuna vitu fedha inaweza ikafanya. Mhubiri anachokiandika, fedha inaweza hapo juu, tuanze hapo juu, inaelezea vitu inavyofanya. Fedha inaweza kusababisha nini? Kile nini anasema wanachangamka. Anaomba aishiwe mic. Ehe.
Kwa sababu ya uvivu paa hunepa, Na kwa upotevu wa mikono nyumba huvuja. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Anasema divai uchangamsha, eh? Uletage kicheko. Hauwezi kulewa kama una nini? Kuna leisure unaweza ukaipata kwa sababu ya fedha. Wapendwa, kuna hoteli unaweza kwenda kulala kwa sababu ya nini? Kuna aina ya gari unaweza ukadrive kwa sababu ya nini? Ya fedha. Kuna aina ya nguo unaweza ukavaa kwa sababu ya nini? Ya fedha. Na kuna aina ya nguo huwezi kuvaa, sio kwa sababu nguo haipo dukani, wewe mfukoni. So kuna majibu fedha inatoa. Lakini ngoja nikwambie, fedha inaweza kusababishia usiende motoni. It's only blood of Jesus. Tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Means fedha kuna sehemu ina limit. Kuna sehemu fedha haiwezi kufanya kazi. Anasema tumenunuliwa si kwa vitu viharibikavyo, ila tumenunuliwa. Kuna thamani nyingine zaidi ya fedha inayoweza kumnunua mwanadamu, inayoweza kununua upendo, inayoweza kununua amani, inayoweza kununua furaha, lakini fedha haiwezi. Kuna matajiri wanatafuta amani ndani ya familia zao, fedha imeshindwa kununua. Kuna furaha watu wanaitafuta, wana kila kitu lakini hakuna furaha. Wanaweza wakalala popote, wanaweza wakaenda popote, wanaweza wakala chochote, lakini ndani ya familia hakuna furaha. Sio kwa sababu fedha hamna, fedha ipo, lakini kuna vitu ununui kwa fedha, kuna vitu unanunua kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini wait, kuna watu tunaweza tukawabadilishia tabia kwa sababu ya fedha. Ukienda pale, kuna mtaa hapa wanauzaga madada poa. Mtaa gani unaitwa huu? Uhindini eh? Au ndio airport nini? Okay, tusitaje. Sio kwamba waliotaja ni wateja. Hata mama mchungaji ametaja. Mtaa gani ule?
Chako ni
Unaweza ukawa unapita tu usiku ukaona umefanya nini? Ukienda pale fanya research. Kuna watu unaweza ukaenda pale ukamuuliza kwa nini unafanya biashara? Anasema nina watoto nasomesha. Kuna kodi sina. Huyu mtu kinachomsukuma kufanya ni kwa sababu hana fedha. Ukianza kumlipia kodi, ukianza kumlipia watoto wake karo, ukianza kumpa mtaji wa biashara, kesho unaweza usimkute pale Chako ni Chako au Windini. Anaweza akabadilika tabia, sio kwa sababu umemwombea. Anaweza akabadilika tabia kwa sababu umemwezesha fedha. Means fedha inaweza ikamtoa mtu kwenye tabia fulani, na fedha inaweza ikamweka mtu kwenye tabia nzuri. Fedha inaweza mkamsababishia mtu alikuwa mpole akawa na kiburi. Fedha. Kama fedha inaweza kumbadilishia mtu. Kuna msemo unasema mpe mtu nini? Fedha, tujue nini? Tabia. Means kuna tabia zinaweza zikawa influenced na fedha. Negative, opposite nini? Vice versa is true. Pia fedha inaweza ikamtoa mtu kuwa kahaba akaanza kuattend kuja kanisani, sio kwa sababu umemhubiria, kwa sababu umemwezesha fedha. Fedha ina uwezo wa kumbadilisha mtu tabia, kwa sababu money is a master. Money is a master. Means watoto wangu, kuna watu huhitaji kuwahubiria. Sasa nizima. Kuna watu huhitaji kuwahubiria. Kuna watu utakapoanza kuwapa vitu automatically tabia zao zinabadilika. Kuna wamama mtaani pale mnawaona wana tabia mbaya, sio kwa sababu ya tabia mbaya, wana tabia mbaya kwa sababu hawana fedha. Inabidi walazimike kufanya wanachokifanya kuweza kusustain maisha yao. Means tukianza kuwapa, ukianza kumpa mtaji, ukaanza kumprovidea vitu, kuna vitu alivyokuwa anafanya automatically fedha inaweza ikambadilisha. Kuna watu hatuhitaji kuwahubiria. Kuna watu wanahitaji nikuhubirie wewe unanisikia.
Huo unamtolea Mungu, Mungu aguse chanzo chako, uzidi kubarikiwa, ili ukienda windini kuna machangudoa utawatoa windini, utaanza kuwa support, watabadilika, sio kwa sababu umehubiria, kwa sababu umekuwa provider. Hivi unajua kuna watoto mtaani, wako mtaani ni kwa sababu nyumbani maisha ni magumu. Halo? Hawakupenda ile tabia kwa sababu wamependa. Tabia imekuja kuwa sehemu yao ni kwa sababu nyumbani hakuna chakula, ni kwa sababu nyumbani hakuna school fees, ni kwa sababu nyumbani baba anampiga mama kwa sababu mama anadai hela chakula, baba hana. Kwa hiyo watoto wameondoka nyumbani kwa sababu ya hali ngumu ya kwao. Lakini pesa inaweza ikambadilisha huyo mtu tabia. Juzi wiki iliyopita kanisa la Reality Da wamempa kijana bajaji. Wangapi waliona ile ibada? Wale vijana walikuwa na wale vijana wa Mwenge, wale wanaosha magari, wale wanaolala Mwenge, walichukuaga vijana wanne, tukaanza kuwalea kipindi niko Dar. Wakaenda wakaenda mpaka mmoja akaenda kusoma, mwingine akabaki pale. Sasa hivi yule kijana haendi Mwenge, amekuwa kijana bora na amepewa na usafiri wa bajaji. Sasa hivi ana kazi yake. Pesa ndio iliyombadilisha. Money can change some behaviors. Yes, pesa ni jawabu la mambo yote, lakini kuna mambo pesa haiwezi kulipa. Hebu tumuombe Mungu kwenye yale yanayowezekana na pesa, tusio tuna waombaji tu, pesa ikaweze kuleta majawabu. Halo? Kuna mambo sio ya kuomba, kuna mambo Mungu tamki, isemeshe fedha, fedha iweze kukufuata. Ngoja nikwambie, hatutakiwi kukimbizana na fedha. Tunatakiwa kukaa sehemu ambapo fedha inatusikiliza sisi. Biblia inasema pesa, huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Ni lazima pesa ijue kwamba wewe haumtumikii. Unajua njia mojawapo ya pesa, naomba nirekebishe mic. Njia mojawapo ya pesa usiwe chini ya pesa nini? Isababishe pesa iwe submitted kwa Mungu wako. Ninaeleweka? Pesa ni master. Biblia inasema hivi, walipochukua sanduku la agano wakaliingiza kwa mungu wao anaitwa Dagon. Mnakumbuka historia? Walimuingiza Mungu kwenye sanduku la agano na yeye Mungu akasimama na Dagon. Hawawezi wakasimama wa Mungu wangapi? Wawili. Lazima Mungu mmoja aweze kusujudu chini ya Mungu mwingine. Bibi yangu inaniambia walipoamka asubuhi wakakuta Dagon amedondoka. Ni kwa sababu gani? Ni lazima moja iwe submitted kwa mwingine. Kama Mathayo anaandika pesa ni Mungu, alafu Mungu ni Mungu, ni lazima moja idondoke. Anayeweza kuisababisha kudondoka sio Mungu, wewe ndio unaweza kuisababisha Mungu akabaki kuwa mmoja ama pesa ikawa Mungu wako. The only way ya kusababisha pesa idondoke ni kuionyesha pesa haiwezi kukuendesha. Kwamba hata nipate bilioni 1, pesa sio sehemu. Nitaichukua hii bilioni 1 alafu nitaileta madhabahuni. Nitampa Mungu. Ninaipeleka kwa Mungu wangu, kwa Bwana ambaye yeye anasema ni Bwana. Nitaipeleka kwa Bwana, naomba Mungu, hii pesa ni ya kwako. Itakuwa chini ya miguu yako. Sitoendeshwa na pesa. Kwa hiyo usipotoa sadaka unataka kuonyesha hivi, you still serving the master called money. Nimeanza kueleweka? Ukipata pesa wasema, hainitoshi kutoa sadaka. Nina bills za kulipa, nina kiki. Means you are serving the master called who? Money. Unapoichukua na kuisubmit kwa Mungu, unamwambia pesa huwezi kuniendesha. Unajua kwa sababu gani Mungu anasema unapopata tu cha kwanza nipe mimi? Anataka kuionyesha pesa hawezi kuwa Mungu wako, ila mimi nitabaki kuwa Mungu wako. Ninakuombea Mungu akakubariki na zaidi ya kukubariki. Majibu yanayotakiwa kupatikana na pesa yakapatikane na pesa, lakini pesa asigeuke kuwa Mungu wako kwenye maisha. Isije ukaendeshwa maisha yako na pesa, ila Mungu akawe determiner wa maisha yako. Katika maombi ambayo namuombaga Mungu, watoto wa kanisa hili, narudia tena, watoto wa Reality Dodoma wawe na pesa. Wawe na pesa. Ngoja nikwambie, pesa inaweza kumsababisha dada au kaka ambaye yuko kwenye nyumba yako akatoka kuwa dada wa kawaida, kuna siku akaja kuwa manager. Ni kwa sababu utamsomesha, utamwezesha, kuna siku naye ataweza kusimama. Pesa can do that, lakini pesa haiwezi kumuingiza mbinguni. Ni lazima umhubirie.
Kuna kitu ukimhubiria mtu na umeweza kumprovidea, anamwamini Mungu wako zaidi, kwa sababu kuna sehemu umemvusha kwenye maisha. Unajua kwa sababu gani changamoto tunapata walokole? Kuna sehemu hatuwezi kuingia kuwahubiria watu, ni kwa sababu sisi wenyewe tunachohubiria tuishi. Sisi wenyewe tunachokihubiri hatuishi. Kuna sehemu sihitaji mimi kwenda kuhubiri. Kuna sehemu ninakuombea wewe. Hey, the moment ukiapia, kuna utukufu unakuwaga unafuataga na watu. Kuna mtu mwenye pesa akiingia, utukufu wa pesa unakuwaga tu upo. Hello? Akiingia tu mwenye mtu mwenye kuna utukufu wa pesa unazunguka naye. Akiongea tu neno moja, nadhani kama ninakuombea asubuhi ya leo, pesa isikuendeshe kwenye maisha yako. Pesa ukailete katika madhabahu ya Bwana, iwe submitted kwa Mungu wako. Pesa isikuendeshe, ila wewe ukaiendeshe pesa. Ukaiamulie pesa unachokitaka. Unamwambia pesa, sikiza nikwambie, nitatoa sehemu ya 10 ya Mungu alionibariki kwa Mungu wangu, sio kwako wewe. Nitajenga ufalme wake, nitasaidia yatima. Wewe ndio isemeshe, pesa isikuamulie wewe. Isiwe master kwako. Isikupe furaha ya muda, alafu kuna furaha isiyoenda. Bibi yangu inaniambia vitu, turudi. Bibi yangu inaniambia hivi, Musa akapokea. Sasa kwenye mlango wa Kutoka 36 kuna kitu Musa anakiongelea. Mstari wa 3, 36 mstari wa 3.
Kutoka 36 mstari wa 3. Nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika ngazi yake aliyokuwa akiifanya.
Kutoka katika kazi yake.
Aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika marago yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena.
Guys, Musa alipotangaza, watu walileta mpaka Musa akabidi abadilishe mahubiri, asema kuanzia sasa watu wasilete tena sadaka. Kuna muda Mungu narudia kwenye watu wenye moyo wa kutoa. Kuna muda ilifika kwa Musa, watu walileta, alafu watu hawakuacha kuleta, watu wakazidi kuleta. Musa akiwaambia simamisheni, vimetosha, watu wanamwambia Musa, haujui kwa nini tunatoa, tuache tuendelee kutoa. Musa akasema no, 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 enough. Watu wakasema Musa, tuache tutoe. Sio watu wote, watu waliokuwa na moyo wa kutoa. Sasa ukisoma mstari wa 4, hawa watu, mstari wa 4 wa 3, hawa watu Biblia inasema hivi, nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu, ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Hawa watu kila asubuhi wanaleta dhahabu. Swala la kujiuliza, wanatoa wapi dhahabu? Ukisoma vizuri mstari wa 3, kuna sehemu anaelezea hivi, Biblia ya Kiingereza, and they received of Moses all the offering which the children of Israel had brought for the work of the service of the sanctuary. Hawa watu kuna kazi Mungu aliwapa ambazo hizo kazi ni kwa ajili ya kupata sadaka za kwenda kutoa. Hujanielewa? Mungu kwa Kwa sababu ya moyo. Yaani yeyote ambaye Mungu amempa moyo, Mungu anampaga kitu cha kufanya kwa ajili kisikauke, kwa ajili ya nyumba yake. So hawa watu walikuwa wakienda kufanya kazi, wanashangaa asubuhi wamepata dhahabu. Wanasema haiwezekani hii dhahabu. Wanaenda kutoa. Wakitoa kesho, akitoka tu pale, kalitoa kazi nyingine. Anaenda kufanya kazi, anapata. Wakajua kwamba kila ninapofanya hii kazi ndipo ambapo ninabarikiwa na ndipo ninapotakiwa kutoa. Musa anapoambia wasilete, wakawa wanamgomea kwa sababu gani? Wanajua Musa ukisema tusilete, ile kazi inakauka. Halo? Biblia inasema Mungu alifungua kazi ambayo kadri walivyokuwa wakiifanya kazi walikuwa wanabarikiwa. Wakipata asubuhi wanamletea Musa. Wakimpa Musa hiyo kazi, kesho yake inasababishia kazi nyingine. Anachukua tena, analeta. Musa alipoambia msitoe, wakawa hawataki. Mpaka Biblia inasema and Moses commanded them to stop giving. Alafu bado watu wanaendelea kutoa. Ukitaka kugombana na watu ambao ni watoaji, waambie usitoe. Wanakuambia hujui baraka zangu zinapotokaga. Maana yake unataka kunizuia Mungu asinibariki. Nimejua siri, kadiri ninavyoendelea kutoa kwenye huu ufalme, milango ya kazi inafungukaga, milango ya safari inafungukaga, milango ya promotion inafungukaga. Siwezi kuacha kutoa kwa sababu ninajua chanzo changu Mungu anachokifanya. Swala la kujiuliza. Leo hii tukisema tusitoe sadaka humu kanisani, moyo wako utafurahi, utaumia? Tuongee ukweli. Yaani kusema kuanzia sasa hakuna sadaka. Wewe njoo kanisani, sali. Kuna makundi mawili. Kuna kundi litafurahi sema lile ndilo kanisa mimi nataka kwenda. Lile kanisa alipokee nini? Lakini watu ambao wanajua chanzo chao cha baraka kipo kwenye kutoa, watahama hilo kanisa. Kwa sababu gani watahama? Watasema unatutofautisha, unataka kututenganisha na Mungu anayetubariki. Hawa ni watu wawili tofauti. Mmoja anafurahia kusimamishwa, mwingine afurahi kusimamishwa. Ni kwa sababu gani? Watu wanajua. Watu ambao Mungu aliweka moyo kwa Musa, walimwambia Musa usituzuie kutoa. Manake nini? Watu wale wale walipokuwa wanajenga madhabahu nyingine, ndio watu wale wale waliendelea kutoa. Kwa sababu Mungu ndani yao ametengeneza mioyo ya kutoa. Mungu ndani yao ameweka package za hawa watu kuwa na uwezo wa kujiungamanisha na madhabahu. Katika vitu ambavyo ninakuombea, kila chochote ambacho Mungu anakubariki nacho ukajiungamanisha na madhabahu. Chanzo chako chochote ambacho Mungu amekifungua cha baraka, ukitaka kisikauke, ukitaka kisikauke, jiungamanishe kiukweli ukweli. Na narudia, usitoe kama Mungu hajakupa moyo wa kutoa, itakuja kukuumiza. Hamjawahi kusikia akasema, ile kanisa kwanza nilikuwa natoa sadaka zangu zinaniuma kweli. Ujue wewe haukuwa na moyo, ulikuwa unatoa kwa show off. Halo? Yaani usimtolee Mungu kwa sababu unataka watu wajue unatoa. Sadaka yako ikawe siri, kwa sababu unayemtolea sio mwanadamu, unayemtolea ni Mungu. Hakikisha unapotoa unajua kabisa ninatoa kujenga ufalme wa Mungu. Na kadri ninavyotoa, kama kipindi cha Musa, Biblia inasema Mungu akawapa kazi kwa ajili ya utumishi wake. Imagine, Mungu akawapa kazi kwa ajili ya utumishi wake. Manake Mungu aliwafungulia milango ya kazi. Kadri wanavyopata wanajenga kanisa la Bwana, wanajenga sanduku la Bwana, wanajenga hema ya Bwana. Na mimi ninavyotamka kwako na kutangazia na kuombea, Mungu akafungue. Mungu akafungue. Mungu akalijaze kapu lako. Mungu akalizidishe kapu lako. Mungu akakubadilishie moyo asubuhi ya leo. Moyo wako usiwe kama moyo wa watu wengine. Moyo wako ukabadilishwe asubuhi ya leo. Ukajue nafasi ambayo Mungu amekuweka. Ukajue ni yeye aliyetenda na sio wewe. Ukajue ni yeye aliyefanya na sio wewe. Ukajue kila baraka inayokuja, kila baraka inayofunguliwa, Kuna assignment nyuma yake kwa ajili ya ufalme. Kuna watu wanaotakiwa kusaidiwa wakasaidiwe. Kuna watu wanaotakiwa kutoka kwenye tabia fulani wakatoke. Kuna watu wanaotakiwa kusogea wakasogezwe. Kuna madhabahu zinazotakiwa kujengwa zikajengwe. Mungu akakuungamanishe wewe na yeye kupitia sadaka yako, kupitia baraka ambazo Mungu anakupa, ukamtolee Mungu zaidi ya kumtolea. Ninaiombea hii neema ambayo ilikuwa kwenye makanisa ya Makedonia. Grace to give. Grace to give. Neema ya kutoa zaidi ya kutoa. Paulo anaandika anasema, na nimepokea vingi katika mkono wa Epafrodito, sadaka zenye kibali. Mungu akazidisha hii neema. Kama ambavyo Mungu ameiachia neema kwenye elimu, ameiachia neema kwenye familia yako, ameachilia neema ya upendo na amani kwako. Ninaiombea na hii neema asubuhi ya leo. Neema ya kumtolea Mungu. Neema ya kumtolea Mungu. Neema isiyokuwa na mashindano. Haufanyi kwa sababu ya kushindana. Haufanyi kwa sababu ya kutaka kuonekana unatoa. Unajua kuna neema imeachiliwa asubuhi ya leo kwangu mimi. Neema ya kumtolea Mungu na kujenga kazi yake, kuisababisha kazi yake iwepo hapa duniani, kusababisha kanisa litanuke, kusababisha injili iweze kusonga mbele. Baba, ninaomba hii neema katika kanisa letu la Dodoma. Neema katika madhabahu hii. Watu wasitoe kwa sababu wanavyo. Watu wakatoe kwa sababu wanakupenda. Makedonia hawakutoa kwa sababu walikuwa navyo. Biblia inasema walikuwa katika dhiki kuu, walikuwa katika shida, lakini bado waliweza kumtolea Mungu. Ni kwa sababu ndani yao kulikuwa na neema na mzigo wa kutoa. Mungu, tukakupende wewe katika matoleo yetu, tukakupende wewe katika kukutolea kwetu, tukajue tuna kazi ya kuestablish ufalme wako duniani, na ufalme unaweza ukasogea kwa sababu sadaka inafanya kazi hiyo. Ufalme wako unaweza ukawa na nguvu kwa sababu sadaka inafanya kazi hiyo. Baba, watoto wako ninawaombea milango yao ikafunguke, milango ya kazi ikafunguke, milango ya kibali ikafunguke, milango ya kusogea ikafunguke, milango, milango, kwa sababu Mungu wakipata wanaleta. Lakini Baba, hata wale ambao hawana, Mungu kawasababishie wasishuke, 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 wakazidi kukujua kwamba kuna neema katika kukubariki wewe, kuna neema katika kukutolea wewe. Baba, asiwepo hata mmoja ambaye atajuta, atashindwa. Baba, ninawaombea hali zao za kiuchumi. Unasema ombeni lolote kwa jina langu. Umesema tuombe lolote, tuombe lolote. Baba, na mimi ninaomba katika kanisa hili, yeyote ambaye anatafuta kazi, anasema Mungu kinibariki kupata kazi, Baba nitazidi kukutolea. Hata sasa nakutolea hana. Baba anasema utakaponibariki nitajenga ufalme wako. Baba, ninamwombea huyu anayenisikia ambaye kazi imekuwa ni changamoto kwake. Kazi kapatikanike. Kazi kapatikanike. Kazi kapatikanike. Katika atmosphere hii, katika atmosphere hii ambayo Mungu tunayo, ninaiombea hiyo kazi katengenezeke. Baba, wako ambao wako makazini lakini kibali kimeondolewa. Kwa sababu hiyo kiwango alichokuwa anakutolea kimepungua kwa sababu kibali kimeondoka. Na adui anajua njia pekee ni kumuondolea kibali ili asiweze kupata zile favor alizokuwa anapata, asiweze kujiungamanisha na Mungu wake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Popote kibali kilipozuiliwa, popote kibali kilipofichwa, popote kibali kinapochezewa kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, hey, Katika series hii ya sadaka ya madhabahuni, hey, tunahitaji hicho cheo, tunahitaji hiyo nafasi, kwa sababu madhabahu ina benefit na kazi yake. Tunahitaji fedha zake kuwa sadaka, kwa sababu madhabahu inataka. Tunatamani hiyo biashara yake ikue, kwa sababu madhabahu inatakiwa kujengwa hapa Dodoma, makanisa yafunguliwe, injili itangazwe, wanafunzi waokoke, vijana waokoke. Njia pekee ni sadaka itakayoletwa madhabahuni. Ninasemesha yeyote anayecheza na nafasi ya mtoto ambaye amesikia yupo katika hii madhabahu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, malaika, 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 hamtalala wala kusinzia mpaka amekuwa established kwenye hiyo nafasi, mpaka amekuwa established kwenye hiyo nafasi. Yeyote anayecheza na hiki kiti, yeyote ambaye ni agent wa ulimwengu wa giza, yeyote ambaye ni agent wa ulimwengu wa giza anayecheza na mtoto anayenisikia hapa, anayetaka kumtofautisha na madhabahu, anayetaka awe mkame asiweze kuwa na nafasi ya kutoa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeyote ambaye yuko hapa ananisikia na nafasi yake inachezewa, nafasi yake inachezewa na agent wa upande wa giza, kwa tabia, kwa tabia, kwa kumuondolea kibali, kwa kumchafua asiwe na favor mbele ya mabosi wake, ninaachilia huu moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia huu moto wa Roho Mtakatifu ukawafuate walipo, ukawafuate walipo. Yeyote anayecheza na sadaka ya madhabahuni, yeyote anayechezea sadaka za madhabahuni, yeyote anayechezea sadaka za watoto wa Mungu za madhabahuni, yeyote anayechezea nafasi za watoto wa Mungu waliopo mahali hapa, walio establish mahali hapa, waliojenga mahali hapa, wanaotangaza kazi ya Mungu, wanaohubiri kwa fedha zao, wanaosogeza ufalme wa Mungu kwa mapato yao, malaika, malaika, sasa hivi ninawatuma kwenye hizo nafasi, ninawatuma kwenye hizo nafasi, ninawatuma kwenye hizo nafasi, ninawatuma kwenye hizo nafasi, ninawatuma kwenye viti vyao, ninawatuma kwenye ofisi zao, ninawatuma kwenye mashamba yao, ninawatuma kwenye biashara zao, ninawatuma kwenye nyumba zao, ninawatuma kwenye ardhi yao. Chipua, chipua, watoe, watoe kila anayeshikilia, kila anayezuia, kila anayepinga, kila anayeonea. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Nguvu yoyote ya giza inayoshindana kumwangusha mtoto wa Mungu asiweze kujenga ufalme. Nguvu yoyote ya giza inayotaka kumletea aibu asiweze kusimama with a bold confidence katika hiyo ofisi. Aina yoyote ya tabia ya zamani inayochipuka ili kumharibia mtoto wa Mungu, kama ambavyo Paul aliposimama akasema huyu ni muuaji, hatuwezi kuambatana naye. Tabia yoyote ya kale inayotaka kuinuka kukuchafua uondolewe, na kwa sababu hiyo ufalme wa Mungu usiweze kusogea, usiweze kupandwa, usiweze kuwa established hapa Dodoma. Ninaiondoa hiyo tabia, ninaiondoa hiyo tabia, ninaifuta hiyo tabia ya kale, ninafuta tabia ya kale ambayo ilipandwa ndani yako. Ninaifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kovu ambalo limebaki kama alama, wakuone haufai, kwa sababu miaka ya nyuma ulikuwa haufai. Ninalifuta hilo kovu, ninafuta hayo makovu, ninafuta hayo makovu, ninafuta hayo makovu, ninafuta hayo makovu, ninafuta hayo makovu in the mighty name of Jesus.
Ninatangaza mwanzo mpya kwako. Ninatangaza mwanzo mpya. Ninaubadilisha moyo wako sasa hivi kuwa moyo wa chuki, moyo wa wivu, moyo wa kuto kumpenda Mungu. Ninaubadilisha moyo wako uwe moyo wa kumpenda Mungu kuanzia sasa. Unapotoka katika hii madhabahu, moyo wako ukabadilishwe. Vile ulivyokuwa unampenda Mungu, vile ulivyokuwa unatoa kwa ajili ya Mungu, kukabadilike kuanzia leo. Samuel akamwambia, utakapotoka mahali hapa, moyo wako utakuwa moyo mwingine. Na mimi ninatangaza katika ufalme huu, katika madhabahu hii, the moment unaondoka katika ule mlango, moyo wako ukawe moyo mwingine. Moyo wako ukawe moyo wa kumpenda Mungu. Moyo wako ukawe moyo wa kutoa. Moyo wako ukawe moyo wa dhabihu. Moyo wako ukawe moyo utakaomsikiliza Mungu. Mungu awabariki. Tuwe na wakati mwema. Amen.